Hati ya uzinduzi wa parokia ya Ihago. Kadiri ya taratibu na sheria za kanisa, parokia inatambulika kuwa ni taasisi ya kanisa ambayo ni jumuiya ya waamini wa Kristo wa Katoliki iliyoanzishwa thabiti ndani ya kanisa mahalia. Kwa mamlaka ya askofu jimbo, parokia huwekwa katika uangalizi, usimamizi, uratibishi na huduma za kichungaji chini ya paroko anayeaminishwa dhamana hiyo. Paroko huwekwa kuwa mchungaji wa parokia husika kwa niaba ya askofu jimbo ili aendeleze utekelezaji wa majukumu ya kuongoza, kufundisha na kutakatifuza ambayo ni majukumu ya Kristo mwenyewe aliye kuhani, nabii na mfalme. Paroko hutekeleza majukumu hayo kwa ushirikiano na mshikamano wa wakleri wengine katika maeneo husika kwa msaada madhubuti wa watawa na waamini walei. Askofu jimbo ndiye mwenye uwezo, haki na mamlaka ya kuanzisha, kubadili au kufuta parokia baada ya kupata mawaidha ya baraza la washauri. Kwa sababu hiyo, nikizingatia mahitaji ya kichungaji ya kuleta huduma karibu, nikizingatia mipaka inayoeleweka, uwezo wa waamini kutegemeza kanisa na wahudumu wa kanisa, na baada ya kusikiliza mawaidha ya baraza la washauri, nimeafiki kuwa kuna hitaji kubwa la kuanzishwa parokia mpya katika maeneo ya Ihago. Tamko. Kwa kuzingatia nguvu ya sheria kanoni, na ipandisha hadhi iliyokuwa parokia teule ya Ihago na kuipa hadhi ya parokia kamili kuanzia leo tarehe 4 ya mwezi wa pili mwaka wa 2023. Kwa muunganiko wa kikanisa na jumuiya ya watakatifu mbinguni, parokia hii itakuwa chini ya usimamizi na maombezi ya Bikira Maria Malkia wa Rozari Takatifu. Na hivyo kila mwaka parokia hii itaadhimisha sikukuu mbili kubwa za kiparokia. Kwanza tarehe ya 4 ya mwezi wa pili kuenzi kumbukumbu ya uzinduzi, na tarehe 7 ya mwezi wa 10 sikukuu ya Bikira Maria Malkia wa Rozari Takatifu, ama tarehe za karibu na hizo kadiri ya busara ya kichungaji. Muundo na mipaka. Kanuni ya jumla ya utambuzi wa parokia huzingatia mipaka ya maeneo, yaani ardhi. Kwa hivyo maeneo yaliyotambulika tangu awali kuwa ni parokia teule ya Ihago ndiyo yanatambulika sasa kuwa ni parokia ya Bikira Maria Malkia wa Rozari Takatifu Ihago. Parokia hii ya Bikira Maria Malkia wa Rozari Takatifu Ihago ina jumla ya mitaa 8 yenye jumla ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo 38 kwa mchanganuo ufuatao. Mtaa wa Familia Takatifu unazo jumuiya 5, nazo ni jumuiya ya Mtakatifu Mikaeli, Mtakatifu Rafaeli, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, Mtakatifu Filomena na jumuiya ya Huruma ya Mungu. Mtaa wa Mtakatifu Monika wenye jumuiya 5 ambazo ni jumuiya ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi, Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, Mtakatifu Yuda Tadei, Mtakatifu Katarina wa Siena na jumuiya ya Mwenye Heri Isidori Bakanja. Mtaa wa Betlehemu wenye jumuiya 5, nazo ni jumuiya ya Mtakatifu Yosefu Mukasa, Mtakatifu Gabrieli, Mtakatifu Cecilia, Mtakatifu Francisco na jumuiya ya Mtakatifu Yohane Bosco.
Mtaa wa Paulo na Sila wenye jumuiya 4 ambazo ni jumuiya ya Mtakatifu Andrea Mtume, Mtakatifu Zakaria, Mtakatifu Elizabeti na jumuiya ya Mtakatifu Rita wa Kashia. Mtaa wa Nazareti wenye jumuiya 5, nazo ni jumuiya ya Mtakatifu Antoni wa Misri, Mtakatifu Clara, Mtakatifu Bruno, Mtakatifu Veronica na jumuiya ya Mtakatifu Alois Gonzaga. Mtaa wa Galilaya wenye jumuiya 5 ambazo ni jumuiya ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Mtakatifu Benedikto, Mtakatifu Kizito, Mtakatifu Dionizi na jumuiya ya Mtakatifu Ana. Mtaa wa Mama Teresa wa Kalkuta wenye jumuiya 5, nazo ni jumuiya ya Kristo Mfalme, Mtakatifu Yosefina Bakhita, Mtakatifu Agustino, Mtakatifu Petro na jumuiya ya Watakatifu Perpetua na Felista. Mtaa wa Yerusalemu wenye jumuiya 4 ambazo ni jumuiya ya Mtakatifu Maria, Mtakatifu Marta, Mtakatifu Maria Goreti na jumuiya ya Mtakatifu Paulo Mtume. Katika mipaka ya upande wa kaskazini, parokia ya Bikira Maria Malkia wa Rozari Takatifu Ihago inapakana na parokia ya Bugando na mpaka ni bonde la Luchenja kuanzia darajani mpaka kwenye nguzo kubwa za umeme kwenda juu mlima wa Nyakurunduma mpaka kwa Joseph Rashidi. Kwa kuzingatia mipaka tajwa hapo juu, jumuiya ya Mtakatifu Antoni wa Misri inaendelea kuwa sehemu ya waamini wa parokia ya Ihago na jumuiya ya Mtakatifu Karoli Lwanga inaendelea kuwa sehemu ya waamini wa parokia ya Bugando. Kwa upande wa kusini na kusini mashariki, parokia ya Ihago inapakana na parokia ya Mahina, nazo zinatenganishwa na soko la mpaka wa asili, barabara ya Serengeti kwa sasa. Kwa upande wa magharibi, parokia ya Ihago inapakana na parokia ya Butimba, nazo zinatenganishwa na korongo linaloanzia Point hadi Nyakurunduma Sekondari na msikiti wa Warangi. Hivyo jumuiya ya Mtakatifu Bernadeta inabaki Butimba na jumuiya ya Mtakatifu Antoni inabaki Ihago. Jiwe la Bikira Maria na mnara wa Halotel ndiyo mipaka halali kwa jumuiya hizi. Kwa upande wa mashariki ambako parokia ya Ihago inapakana na parokia ya Mwananchi, mpaka utakuwa ni korongo lililopo jirani na familia ya Paskaria Makunja, unavuka barabara penye kona kali hadi korongo lililoboreshwa na kujengwa mtaro nyuma ya ukuta wa Josia Tinsela. Kisha unapanda na korongo hilo hadi barabara ya Mahina Bugando. Aidha, kwa mpaka na mgawanyo wa waamini kwa parokia za Ihago na Mwananchi, yazingatiwe maelekezo yaliyotolewa siku ya uzinduzi wa parokia ya Mwananchi mnamo tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka wa 2021. Wosia wa kichungaji. Katika adhimisho hili takatifu, sambamba na uzinduzi wa parokia ya Bikira Maria Malkia wa Rozari Takatifu Ihago, napenda kuwakumbusha mambo yafuatayo. La kwanza, waamini wote wa parokia ya Ihago watambue wajibu wao mkubwa wa kudhihirisha uelewa na ukomavu wa imani Katoliki na maadili kadiri ya mafundisho tanzu ya kanisa. Utamaduni wa kuthamini maisha ya sala na sakramenti utiliwe sana maanani. La pili, kila mmoja ajali na kuwajibika katika jukumu zima la uinjilishaji wa kina, wajibu wa kulitegemeza jimbo, na pia kutafuta na kulinda mali za kanisa kwa njia za haki na amani, kama tunavyohimizwa na sera, Maazimio na matamko ya sinodi yetu ya kwanza kijimbo. La tatu, waamini wote wa Ihago wajenge na kudumisha utamaduni bora wa mahusiano mazuri na mshikamano kati ya waamini, wakleri, vyama vya kitume na makundi mengine ndani na nje ya parokia na majirani wa dini na madhehebu mbalimbali. Waamini wote wawe washiriki wazuri wa mipango na mikakati ya kiparokia pamoja na vipaumbele vinavyoelekezwa kijimbo. La nne, waamini wote popote mlipo katika jimbo letu muwe wepesi kung'amua mahitaji ya kichungaji ya mahali ili ikiwezekana muandae na kununua maeneo yenye ukubwa wa kutosha ambayo baadaye yatawezesha huduma za kiroho na kichungaji kufanyika na kufanya sehemu hizo kuwa parokia. Kwa kuzingatia hili, napenda kwa namna ya pekee kumshukuru sana Mzee Mikael Mgizi na familia yake waliotoa kwa kanisa kiwanja chenye nyumba tatu ambapo ni makazi ya mapadre kwa sasa hapa parokiani Ihago. Tunawashukuru sana na tunawaombea neema na baraka za Mungu. La tano, waamini wote wa Jimbo Kuu la Mwanza, endeleeni kuzingatia malezi bora ya watoto na vijana. Hii ihusishe kufuatilia tabia na mwenendo wao nyumbani na shuleni. Wafundisheni watoto na vijana kusali na kushiriki katika ibada mbalimbali za kanisa. La sita, parokia hii ya Ihago tumeiweka chini ya usimamizi na maombezi ya Mama Bikira Maria Malkia wa Rozari Takatifu. Ni mwaliko wa kujifunza kutafakari neno la Mungu, kuishi unyenyekevu na utii, pamoja na kusali bila kuchoka kupitia kwa maombezi ya Mama Bikira Maria. Hitimisho. Natoa shukrani zangu za dhati kwa Mhashamu Baba Askofu Flavian Matindi Kassala wa Jimbo la Geita kwa kukubali kuongoza adhimisho hili takatifu na kubariki tukio hili tukufu la uzinduzi wa parokia hii mpya ya Bikira Maria Malkia wa Rozari Takatifu Ihago. Mwenyezi Mungu ambariki sana. Baraka za Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu vidumu nanyi sasa na hata milele. Imetolewa leo tarehe ya 4 ya mwezi wa pili mwaka wa Bwana wa 2023 Ihago, Mwanza, na Mhasham Renatus Nkwande, Askofu Mkuu wa Mwanza.